Hapa ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia jana kuhusiana na mtoto mwenye kipaji cha kujenga madaraja pamoja na barabara. Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega leo ametumia zaidi ya masaa mawili kuzungumza na kumtembeza mtoto mwenye kipaji kutoka Dodoma kwenye maeneo aliyotamani kuyaona jijini Dar es Salaam. Wiki hii picha mjongeo za mtoto huyo Ridhiwani Asheri mwenye umri wa miaka 13 zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha uwezo wake mkubwa wa kubuni ujenzi wa barabara na madaraja akiwa kijijini kwao Kibaigwa, Dodoma. Baada ya Ulega ambaye ana dhamana ya masuala ya ujenzi nchini kuona picha hizo, aliagiza wataalamu wa wizara yake kwenda kumwona na kuangalia namna ya kumsaidia. Baada ya kumwona na kuzungumza na familia, waziri aliomba mkutano nao ili kuangalia namna bora ambayo serikali inaweza kufanikisha ndoto zake. Baada ya mkutano wa jana katika ofisi ndogo za Wizara ya Ujenzi jijini Dar es Salaam, Ulega alisema serikali ya Tanzania ina historia, uwezo na dhamira ya kusaidia watoto wenye uwezo mkubwa kimaarifa kwa maslahi ya taifa. Baada ya mazungumzo hayo, Waziri Ulega ameahidi kumsaidia kijana huyo kuhakikisha anatimiza ndoto zake za kuwa mhandisi mkubwa hapo baadaye. Waziri Ulega amesema atakaa na Wizara ya Elimu kuona ni sehemu gani sahihi kijana huyo apelekwe ili kuweza kumsaidia kielimu hasa kwenye masuala ya ujenzi. Pia Waziri Ulega amemtembeza mtoto huyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili aweze kujionea kwa macho yale ambayo alikuwa anayatengeneza akiwa nyumbani kwao kwa kuyaona kwenye TV. Miongoni mwa maeneo hayo ni daraja la Kijazi lililopo Ubungo, daraja la Tanzanite na kituo cha treni ya mwendokasi SGR Posta.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima.
Mambo?
Poa.
Habari za leo mama?
Salama tu, kwema.
Ah, kwema sana. Habari za Dodoma?
Salama kabisa.
Ehe, mjomba mtu ndio yuko wapi?
Mimi hapa.
Ah, okay. Wewe mwenyekiti wa kijiji?
Mimi ni kaka.
Ah, kwa wote ni wajomba. Ah, okay. Karibuni. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa ukarimu.
Kweli. Kabisa.
Umeona technology imetusaidia sana.
Kweli.
Kuna mtu amemrekodi akaiweka kwenye technology na sisi sote duniani tukapata nafasi ya kumwona mtoto wetu Ridhiwani.
Ya kumwona. Sawa. Sawa.
Kwanza nikuhakikishie kwa kweli serikali toka uhuru imesomesha watu wengi sana.
Ndio.
Sisi sote ni matokeo ya kusomeshwa na serikali.
Ni kweli kweli.
Na hii leo tunashiriki katika kujenga taifa letu. Hata sasa serikali ya Rais Samia imeendelea na utaratibu huo wa kutengeneza watu na kusomesha watu. Kwa hivyo hata sisi tulipomuona kama wasaidizi wa rais, tunapoona vitu vya namna hii vinatuvutia sana.
Sawa sawa.
Tumefurahishwa sana ubunifu wa mtoto wetu na tunawatia moyo wazazi wote vijijini huko na mitaani wasiviache vipaji vya watoto.
Vya watoto. Sawa.
Dunia imekuwa nzuri sana kwa sababu technology ipo. Huwezi wewe mwenyewe, lakini ule ubunifu wa mtoto basi upate nafasi ya kutambulika duniani. Nikuhakikishie kwamba jambo la mtoto kwa kushirikiana na wenzetu wa elimu, lazima tunamfikisha mahala kuzuri ambapo patakwenda kumtimizia ndoto yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mtoto huyu tutamtunza.